Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور المحدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mwalimu wetu kipenzi wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni nikiwa wa mwanzo kuihusia nafsi yangu kushikamana na muongozo alokuja nao Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika iman, anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala, i'lamu annama alhayatu ad-dunya la'ibun wa lahun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathur fil amwali wal aulad kamathali ghaythi a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarra thumma yakunu hutama wa fil akhirati adhabun shadid wa maghfiratun min Allahi wa ridwan wama alhayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Ndugu zangu katika iman, kwa dakika hizi atakazotujalia Allah subhanahu wa ta'ala, tunakumbushana kupitia kauli hii ya Allah subhanahu wa ta'ala inayopatikana katika surati Al-Hadid. Allah aliposema i'lamu annama alhayatu dunya la'ibun wa lahun, jueni ya kwamba haya maisha ya ulimwengu ambao tunaoishi mimi na wewe katika mgongo huu wa ardhi ni maisha ambayo ya mchezo na upuuzi. Wazinatun, na ni pambo ambalo analoishi nalo mwanadamu katika mgongo wa ardhi. Watafakhurun bainakum, na pale ambapo anapotokea mtu kujifakharisha. Watafakhurun bainakum bil amwali wal aulad, kujifakharisha kwa mwanadamu ima kwa wingi wa mali au wingi wa watoto na neema mbalimbali. Watakathur fil amwali wal aulad kamathali ghaithi a'jaba al-kuffara nabatuhu, ni mfano wa mkulima ambaye anaelima kisha inapotelemka mvua akafurahi jinsi gani ambavyo mmea wake ulivyokuwa umestawi vizuri. Thumma yahiju fatarahu musfarra, kisha mmea ule ambao uliokuwa umemea vizuri umestawi kuanzia shina lake ukawa una rangi ya kijani ambayo iliyostawi kwa ubora, kisha ghafla ukauona mmea ule umebadilika ukageuka rangi ukawa una rangi ya njano. Thumma yakunu hutama, kisha mmea ule tahamaki baada ya kuwa ni kijani kibichi, kisha ukageuka rangi ukawa ni wa rangi ya njano, kisha rangi ya njano inaondoka inakuwa ni kama vile ambavyo hutama, kama bua. Mmea ule unakosa nguvu, Wa fil akhirati adhabun shadid, lakini akhira, siku ya kiyama, kuna adhabu iliyokuwa kali. Wa maghfiratun min Allahi wa ridwan, na msamaha upo vile vile kwa yule ambaye aliyeutafuta katika ulimwengu huu, na vile vile kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wama alhayatu dunya, wala hayakuwa haya maisha ya ulimwengu illa mata'ul ghurur, isipokuwa ni starehe, lakini starehe yenyewe ni ile starehe ya udanganyifu. Ndugu zangu katika imani, maisha ambayo tunaoishi ndiyo yale aliyotupigia Allah subhanahu wa ta'ala. Anazaliwa kijana, anakuwa, anafikia makamu ya baligh, kwa wale watakaojaliwa kufika makamu ya baligh. Ukimtazama kijana unamuona ni kijana aliyekuwa imara, mwenye nguvu, unamuona ni kwamba anaweza akafanya yale yote ambayo anaweza akayafanya kutokana na neema aliyokuwa nayo ya nguvu na neema ya afya. Allah anapigia mfano wa kijana huyu au mwanadamu huyu na mmea. Angalia mti wa muhindi, angalia wakati ulivyokuwa umestawi, ukawa una hindi lake limo katika mti wake. Ndio mfano wa kijana, linapochumwa hindi lile, kisha mti ule unabadilika rangi, unakuwa ni rangi ya njano, umeshavunwa. Baada ya hapo unamuona kijana yule anabadilika, anaanza kuwa ni mzee, anakuwa mzee, umri unaondoka, mvi zinaanza kutanda katika kichwa chake, katika ndevu zake, anakwenda katika marhala nyingine. Kisha unamuona mtu hata kunyanyuka hawezi, ananyanyuka kwa fimbo, anatembea kwa fimbo, anatafuta msaada wa kunyanyuka. Ni kwa sababu fitra ya Allah katika maumbile aliyokuwa ameyaweka. Leo tukitazamana katika msikiti, utaona watu miaka 5-6 ya nyuma alikuwa havai miwani, anaanza kuvaa miwani. Alikuwa mtu anaweza akaondoka akatembea kilomita 1 kwa muda mfupi, lakini itafika mahala uwezo wa kutembea unapungua, anakuwa anahema. Kama vile ambavyo ndugu zangu katika imani tunasubiri katika mgongo huu wa ardhi kupelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tayari tumeshahukumiwa kama ni watu ambao tulikuwa tayari tumekufa, kama vile ambavyo miili yetu imeshatangulizwa makaburini. Kila mmoja anaumwa, kila mmoja hawezi akakaa muda wa wiki 2, wiki 3, isipokuwa tayari atakuwa anazunguka katika mwili wake, ima Panado, ima Dikrofa. Maumivu aliyokuwa nayo katika mgongo wa ardhi ni mengi sana, kama vile ambavyo anaambiwa na Allah tayari safari yako kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ndio ulimwengu, lakini yako mengi ambayo mwanadamu anatakiwa ayaangalie katika mgongo wa ardhi. Rawa al-Imam Muslim min hadithi Rabi'a ibn Ka'b al-Aslami, anasema kuntu abitu ma'a an-nabii alayhi salatu wassalam, nilikuwa nalala pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, faatihi wadhu'u lah wa hajatihi, namwekea chombo kwa ajili ya kutawadhia na chombo kwa ajili ya kukidhia haja zake usiku. Kijana hajafikia makamo ya 13 14, miaka 14 13, anakwenda kulala katika nyumba ya Mtume, lengo la kujifundisha kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kijana huyu akawa na dumu kwa kitendo kama kile. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam faqala ya Rabi'a ta'al, ewe Rabi'a njoo kwangu. Anasema fadhahabtu ilayhi, nikamwendea Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Faqala sal, niombe unachotaka, omba unachotaka wewe, chochote unachokitaka omba. Yule kijana akamtazama Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, anamwambia ya Rasulullah, andhirni, nipe muda kidogo nitafakari. Akakaa pembeni, kisha akarejea kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lau kama tunapewa fursa mimi na wewe, omba unachotaka. Tazama mafundisho yanayotoka kwa kijana ambaye hajafikia hata makamu ya baligh. Anarejea kwa Mtume, anaambia ya Rasulullah, as'aluka murafataka fil janna, nakuomba Niwe pamoja na wewe katika pepo, ay qurbaka fil janna, kuwa karibu na wewe peponi. Ar-rasul yanzur ilayhi, Mtume anamtazama kijana yule, anamuangalia umri wake na lile alilokuwa ameliomba. As'aluka murafataka fil janna. Mtume anamgeukia anamwambia, aw ghairu dhalik, una jambo jingine unaloomba wewe? Hilo tayari, hebu omba jingine. Qala huwa dhaka ya Rasulullah, na kuomba hilo tu ewe mtume wa Allah, na kuomba hilo tu. Faqala alayhi salatu wassalam, fa'ini ala nafsika bikathrati sujud, nisaidie kwa hilo, kwa nafsi yako kukithirisha ibada. Ndugu zangu katika iman, qila lirabia, anaulizwa huyu sahaba, ilikuwaje na umri wako ni mdogo? Anasema, wallahi nilitazama dunia na vilivyomo nikajua kwamba vyote hivi thania vinaondoka, lakini nikaona nikiomba jambo lile la kuwa karibu na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam litakuwa ni jambo la kudumu na la milele. Hakutazama yote katika ulimwengu. Man kana yuridu alajila ajalna lahu fiha ma nasha lima nurid thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Allah anasema yote yule ambaye mwenye kwenda pupa katika ulimwengu kama huu, yuko bize na kutafuta maisha ya ulimwengu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema tunampa tena kwa haraka, lakini kwa yule ambaye tunayetaka kumpa. Anaweza kwenda mtu mbio na asipate, lakini mwisho wake unakuwaje? Kisha tunamuingiza katika moto wa Jahannam, iyadhan billah. Anaingia katika hali ya kuwa ni dhalili, mwenye kufukuzwa. Waman arada al-akhirah wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min faulaika kana sa'yuhum mashkura. Ama yule ambaye mwenye kwenda pupa na akhera, yule ambaye hima yake ni kwa Allah, hautazami ulimwengu kwa sura nyingine ila kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala. Allah anasema yule ambaye mwenye kwenda mbio kutafuta kheri na akiwa ni Muislamu, basi huyo jaza yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuingiza katika pepo na mwenye kushukuriwa na matendo yake. Ndugu zangu katika imani, kama vile amesema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, rawa al-Imam Ibn Majah min hadithi Amir al-Mu'minin Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu wa ardhah. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, man kanat ad-dunya hammahu farraqa Allahu alayhi shamlahu, farraqa Allahu alayhi amrahu. Yule ambaye ulimwengu ndiyo matamanio ya nafsi yake, yule ambaye dunia ndiyo alokuwa ameibeba akaona ndiyo makharaji yake, Allah analifarikisha jambo lake, Allah analivunja jambo lake. Kisha Mtume sallam asema, waja'ala al-faqra baina ainaihi, Allah anajalia ufakiri mbele ya macho yake, kila anachopewa haridhiki, kila anachotafuta hatosheki. Ja'ala al-faqra baina ainaihi walam ya'ti min ad-dunya ila ma kutiba lahu, wala haimwijii katika ulimwengu ila yale tu alokuwa ameandikiwa ayapate. Waman kanat akhiratu niyatahu, yule ambaye akhira ndiyo fikra zake, matamanio yake, hisia zake ni kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, jamaa Allahu lahu shamlahu, Allah analikusanya jambo lake, Allah analikusanya jambo lake. Tena Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, wa atati dunya wa hiya raghima, dunia inamwendea mtu yule ikiwa dunia ni dhalili kwa mtu yule. Hii ni kuonyesha kwamba dunia haina thamani mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika iman, rawa al-Imam Muslim wa Bukhari min hadithi Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu wa ardhah qala jalasa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala minbar, Mtume alikaa juu ya mimbar, wajalasna haula, na tukakaa kumzunguka Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala inna mimma akhafu alaykum min ba'di ma yuftah alaykum min zahrati dunya wa zinataha, nachoogopa mimi baada yangu mimi ni kufunguliwa kwenu ulimwengu, dunia kufunguka, Mambo mengi yakafunguka juu yenu na mapambo mengi yakatokea katika ulimwengu. Hilo ndo ninalochelea juu yenu. Na leo ndugu zangu katika imani, ukiangalia ulimwengu uko kwenye kiganja cha mwanadamu, kuonyesha kwamba mambo yamefunguka ni hatari. Wanadamu wanajisahau kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Angalieni ndugu zangu katika imani jinsi dunia ilivyo, kila mmoja anashindana katika ulimwengu. Ma yuftah alaykum min zahrati dunya, yale yatakayofunguliwa kwenu nyinyi kutokana na mapambo ya ulimwengu, wazinataha, na starehe zake za ulimwengu. Hayo ndio alikuwa akichelea Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, huu ndio ulimwengu na hii ndio dunia. Na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abdullah ibn Umar bin Khattab radhiyallahu anhuma qala akhadha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bimankibi, Mtume alinishika mimi begani kwangu. Faqala, Mtume akasema, Mtume anauambia Abdullah ibn Umar, na vile vile atuambia mimi na wewe, na anauelekeza umma mzima, ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kun fi dunya kaannaka gharib au abilu sabil, kuwa katika huu ulimwengu, kuwa katika haya maisha kama vile ambavyo wewe ni mgeni au mpita njia. Gharib, mgeni, au abilu sabil, au mpita njia. Waqala wa kana Abdullah ibn Umar yaqul idha amsayta fala tantadhir almasa wa idha asbahta fala tantadhir almasa, pindi inapokuwa asubuhi usubiri jioni kama utakuwa hai, na jioni usubiri kama asubuhi utakuwa hai. Khudh min sihatika limaradhika, chukua afya yako kumwabudu Mola wako, kwa sababu katika ulimwengu wa kupita, kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah. Chukua afya yako kumwabudu Mola wako kabla maradhi hayajakuta. Wa min hayatika kabla almautika, na uhai wako utumie kabla mauti hayajakukuta wewe. Ndugu zangu katika imani, kama vile yeye mwenyewe Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alivyolala juu ya mkeka. Hadithi ya Abdullah bin Mas'ud, nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala hasir, Mtume amelala juu ya kimkeka. Faqama min naumi waqad athara fi jambi, anaamka kutoka usingizi mwake wakati mkeka umeleta athari katika upande wa ubavu. Masahaba wakalia, wanalia masahaba. Wasa, ya Rasulullah, law itakhadhna laka wita, lau tukakutengezea angalau kigodoro kitandiko ukalalia wewe mtume wa Allah. Katika riwaya iliyopokelewa na Imam Muslim, hadithi ya Umar ibn Khattab, wanaambia ya Rasulullah, wewe katika hali hii angalia Kisra na Kaisar, wafalme wa Rum na Furs, katika neema za dunia walizokuwa nazo, wewe mtume wa Allah unaamka katika hali ya namna hii. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mali walidunia, na nini mimi katika maisha ya dunia, maana fi dunya illa karakibin istadalla tahta shajara thumma raha wa tarakaha, sikuwa mimi katika maisha ya ulimwengu isipokuwa ni kama vile mfano wa msafiri anayesafiri safari yake na mnyama wake, akafika mahala akaona jua limekuwa kali, akaona mti, akaamua kusimama kidogo kupumzika, kisha akaondoka na safari yake. Ndio mfano katika maisha ya ulimwengu. Lakini tutaangalie sisi matatizo yote ambayo yanayotukabili katika ummati Muhammad, kutokuwa na mafanikio katika ummati Muhammad, ni kwa sababu mioyo yetu sote inaning'inia katika upande wa kupenda dunia, illa man rahimahullah, isipokuwa yule ambaye Allah kamrehemu peke yake. Kila mmoja akiamka asubuhi haangalii leo katika dini nifanye nini, leo katika mema yangu nifanye nini, leo katika mizani yangu niongeze nini, isipokuwa leo katika akaunti yangu nifanye hivi, kesho nijenge jambo kadhaa, kesho kutwa nifanye jambo kadhaa. Lakini katika upande wa amali za fikra za kuleta kheri katika ummati Muhammad hatuna matamanio kama hayo. Walihadha ayuha alikhwa, rawa al-Imam Muslim min hadithi Abdullah bin Shikhir qala ataitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nimemwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa huwa yaqra alhaakum takathur hatta zurtu al-maqabir. Anasema sahaba huyu, namwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam, namkuta Mtume anasoma Qur'ani kama tunavyosoma sisi, sura tumeizoea, sura fupi, alhaakum takathur hatta zurtu al-maqabir. Kumemshughulisha mno mwanadamu kutafuta mali mpaka anaondoka katika ulimwengu, anapelekwa makaburini, hana amali yote ya kheri aliyokuwa ameifanya. Kisha Mtume sallam akasema, yaqulu ibn Adam, mali mali mali. Mwanadamu kila kukicha Mali yangu, mali yangu, mali yangu. Wa hal laka ibn adam min malik, mwanadamu ni ipi mali yako? Illa ma akalta fa afnaita, mali yako ni ile ambayo uloila ukaimaliza, hiyo ndio ya kwako. Benki ndani una store ya mchele kilo 100, 200, maharage, nyama, mchele, kile utakachojaliwa ukitia ndani ya tumbo lako, hicho ndio cha kwako. Ambacho kilichobaki ndani si cha kwako, kitakuwa cha warithi wako. Au labistan fa ablait, au nguo ambayo uliokuwa umeivaa kisha ukaichakaza ukajua leo ni ya kufutia vumbi, kufutia madirisha, milango na nini, hiyo ndio ya kwako. Ama ile ambayo unatarajia iko ndani kwenye kabati, wajua kesho nitaivaa hii, Mtume anasema hii si yako, si ya kwako, hiyo ni ya warithi wako. Au tasaddaqt fa amdaita, au ile ulioitolea sadaka, hiyo ndio ya kwako, lakini ambao hujaitolea sadaka sio ya kwako. Haya ndio maisha wanaoishi wanadamu wale wenye kutafakari kuelekea kwa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, ipo mifano ya waja waliopita, waja waliokuwa wema ambao leo wanapigiwa mifano katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwao wako wengi, miongoni mwao ni yule tuliomzoea maarufu kwetu sisi, Hasan Basri alayhi rahmatullah, Abu Said. Qila ma sirru zuhdika fi dunya, tupe siri, tunakuona kila siku uko nyuma ya imam katika takbiratul ihram, kila siku tunakuona unaelekea kwa Allah, unafanya ibada, unayafanya yote. Hebu tupigie, ni wewe, ni mambo gani yaliyokupelekea mpaka wewe ukawa katika hali hiyo? Qala alimtu bi anna rizqi lan ya'khudhahu ghairi fatma'anna qalbi ilayhi, nimejua kwamba riziki yangu hakuna anayeweza kuichukua. Kutokana na kutokujua kwamba riziki yangu hakuna anayeweza kuichukua, sina haja ya kugombana na mtu. Moyo wangu ukawa umetulia, ukatulia moyo wangu, nikaelekea kwenye ibada. Wa alimtu bi anna amali la yaqumu ghairi fashtaghaltu bihi, nimejua amali yangu hakuna anayeweza kunifanyia isipokuwa kwa nafsi yangu mwenyewe, nikashughulika kufanya amali kwa kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala. Wa alimtu anna Allah muttali alayya, nimejua kwamba Mola wangu ananiona na anatakutana na mimi. Fastahyaitu an uqabilhu ala ma'siya, nikaona kwa nini Mola wangu ananiona nakutana naye katika hali ya maasi. Wa alimtu anna almauta yantadhiruni fa'adadtu zada liqa rabbi, nimejua mauti kwa wakati wote yako na mimi, yanatembea na mimi. Kutokana na hilo nikawa nimeandaa safari ya yale masurufu ya kuelekea kwa Allah tabaraka wa taala. Anajua maisha haya dunia ni ya kupita, hayana thamani mbele ya Allah, hayana lolote mbele ya Allah. Tumeletwa kwa ajili ya kumtumikia Allah tabaraka wa taala. Ndio maana hadithi ya Sahal ibn Sa'd As-Sa'idi radhiyallahu anhu wa arda anasema Mtume sallam, lau kanat ad-dunya ta'dilu inda Allah janaha ba'udha, lau kama huu ulimwengu huu ungelikuwa una thamani mbele ya Allah kiasi cha uzito wa ubao wa mbu, ma saka kafira minha sharbat alma, asiyekuwa Muislamu asingeweza kuonja angalau tone la maji, tone la maji asingeliweza kunywa, kwa sababu anamwasi Allah, anakwenda mbio kwa kumkufuru Allah. Lakini pamoja na hayo Allah anamneemesha, kwa sababu yeye Allah katika sifa zake Ar-Rahman Ar-Rahim, Ar-Rahman Ar-Rahim, mwenye kutoa neema iliyokuwa ni ama kwa wote, wanyama, Waislamu, wasiokuwa Waislamu. Ar-Rahim kwa waumini peke yake, lakini anawapa. Ingelikuwa si hivyo, asiyekuwa Muislamu mwenye kumkufuru Allah asingeonja hata tone la maji. Kwa nini dunia isiwe iwe ina thamani wakati ulimwengu huu ni maluuni, umelaaniwa? Si peke yake tu, bali vimelaaniwa vilivyomo ndani ya huu ulimwengu. Rawa al-Imam Tirmidhi min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, ad-dunya mal'un wa mal'un ma fiha, ad-dunya mal'un, ad-dunya mal'una wa mal'un ma fiha, dunia imelaaniwa na vimelaaniwa vyote vilivyokuwa ndani ya dunia. Subhanallah, hii dunia imelaaniwa na vimelaaniwa vyote vilivyokuwa ndani ya huu ulimwengu. Laana si kama tunavyozungumza siku zote, mzazi kamvulia kijana wake nguo, au mama kamlaani mtoto wake, au ni Laana maana yake at-tard wa ibada na rahmatillah, kufukuzwa katika rehema ya Allah. Anayesema haya ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dunia imelaaniwa, wamelaaniwa wote waliokuwa ndani ya ulimwengu na vyote vimelaaniwa, illa dhikrullah. Wanaotoka katika laana ni wale ambao mioyo yao inashughulika, mioyo yao inashughulika na kumtaja Allah, kumkumbuka Allah, kuwa karibu na Allah, illa dhikrullah wama wala, na yale yenye kufanana na dhikri, kufanya ibada, wa aliman au mutaalliman, na yule mwanachuoni mwenye kuitumia elimu yake kutafuta radhi za Allah, na yule mwanafunzi mwenye kusoma kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah. Hawa wanatoka kwenye laana, wasiokuwa hawa wamo ndani ya laana. Itakuwaje kukutana na Allah katika hali kama hii? Ndio pale mwanachuoni Ibn Qayyim alayhi rahmatullah aliposema, walamma kanat ad-dunya haqiratu inda Allah la tusawi ladayhi janaha ba'udha kanat wama fiha fi bu'di ghayat fi bu'di la'nat minhu. Pale dunia ilipokuwa hailingani thamani mbele ya Allah kiasi cha uzito wa bawa la mbu, ndio maana ikawa dunia na vilivyomo kuwa ni katika ule ukomo wa kuwa katika laana ya Allah tabaraka wa taala. Lazima kila mmoja, ndugu zangu katika imani, awe anapupa ya kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala, aangalie masurufu anayokwenda nayo kwa Allah. Ndio pale baadhi ya masalafi ridwanullahi alaihim anasema, anauliza, idha raaita fil janna rajulun yabki alasta tajab min bukhaihi, ukimwona mtu peponi ameingia pamoja na neema zote zilizokuwa ndani ya pepo, kisha mtu yule analia, analia kilio kikubwa, hivi hamwezi mkashangaa kutokana na kilio chake? Qila bala, anaambiwa ndio, lazima tulie, kwa sababu peponi sio sehemu ya huzuni. Peponi ni sehemu ya furaha, ni sehemu ambayo kila mmoja ananeemeka, kila mmoja anafurahi. Akasema, idha raaita rajul yadhhaku fi dunya, ukimwona mtu lakini mfano wake anacheka sana katika ulimwengu, wa huwa la yadri ila madha yasir, hajui kwamba anakwenda wapi mwisho wake. Allah atampeleka katika rehema yake au Allah atamhitimisha katika adhabu, itakuwa katika hali gani? Mtu anacheka anafurahi, huyu mtu katika hali gani? Haina maana amekatazwa Muislamu kucheka, hapana. Anaambiwa kutafakari kwa yale anayokwenda nayo katika maisha yake ya ulimwengu, anakwenda katika hali ya namna gani? Aqulu ma tasmaun wastaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, wale wote ambao waliopita walikuwa wanaogopa kutokana na matendo waliokuwa wanayafanya, kutokana na amali walizokuwa wanazifanya, kisha yale ambayo wanaofunguliwa katika maisha ya ulimwengu, mtu anaogopa, anaona labda swala nilokuwa nimeswali, funga nilizokuwa nimefunga, au yale kheri nilizokuwa nimezifanya, labda leo neema ninazozipata huenda ndio malipo yangu yanapita hapo. Rawa al-Imam Bukhari min hadithi Ibrahim ibn Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu. Huyu ni mtoto wa sahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Ibrahim. Anasimulia kisa cha baba yake ambaye ni Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu. Nani Abdurrahman ibn Auf? Abdurrahman ibn Auf ni mmoja katika watu ambao waliobashiriwa pepo katika mgongo wa ardhi. Akipita barabarani, itikadi ya Waislamu wanasema huyu ni mtu wa peponi, kwa sababu Mtume amembashiria pepo. Abdurrahman ibn Auf ni miongoni mwa wale waliotangulia kuingia ndani ya Uislamu. Bali Abdurrahman ibn Auf ni katika wale watu sita ambao waliobaki kukhiyarishwa nani awe khalifa katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Huu ni Abdurrahman ibn Auf ambaye amekufa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akiwa radhi na Abdurrahman ibn Auf. Amefikia umri umekuwa mkubwa. Anasema Ibrahim, utiya bit'am wa kana saima, ameletewa chakula hali ya kwamba yumo ndani ya saum. Kila mmoja mnafahamu anapokuwa katika funga kisha ukafika wakati wa kufuturu, nafsi inakuwa ina furaha ya kuendea chakula chake.
Lakini tofauti na sahaba huyu wa Mtume Muhammad sallam, amekitazama chakula kile jinsi kilivyokuwa kizuri, kimepikwa kikapikika kizuri, akahama hisia zake, akahama akaenda mbali, akasema kutila Mus'ab bin Umairi wa huwa khairu minni, ameuawa katika vita vya Uhudi Mus'ab ibn Umairi radhiyallahu anhu wa huwa khairu minni, naye ni mbora kunishinda mimi. Pamoja tunafahamu ubora wa Abdurrahman ibn Auf ni mkubwa, lakini aliona kwamba yeye sio mbora kwa sahaba mwenzie, ameuawa khairu minni. Pamoja na ubora wa sahaba huyu, tena amekufa katika uwanja wa kumtetea Allah tabaraka wa taala. Falam yujad lahu ma yukaffanu fi illa burda, hakuna kilichopatikana cha kumstiri yeye, kumzika yeye, isipokuwa sandai moja, kipande cha shuka. In ghutiya biha ra'su badat rijlahu, ukifunika kichwa miguu inabaki nje, ukifunika miguu kichwa kinabaki nje. Anasema katika hali ya namna hii, na ni mbora huyu, amekufa Allah akiwa radhi na yeye, anazikwa katika hali ya namna hii, kipande cha shuka kibovu. Kisha akasema baada ya kutafakari huku, akasema utina min ad-dunya ma utina, tumepewa katika dunia kama mnavyoona leo tumepewa. Au qala, au akasema busita lana min ad-dunya ma busita, au dunia imekunjuliwa kwetu kama mnavyoona tunakunjuliwa. Yani wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa baiti mali ina pesa kidogo. Baadaye wakati wa khilafa ya Umar baiti mali ikawa inaenea. Baada ya futuhat ummati Muhammad ukaanza kumiliki mali. Asa dunia tumepewa, tumekunjuliwa leo. Kisha akasema inawezekana kad khashina an takuna hasanatuna ujlat lana, huenda yale mema tuliokuwa tunayafanya hivi sasa, hizi rasilimali tulizokuwa nazo, huenda yale mema tuliokuwa nayo ndio tunalipwa hapa duniani, kesho akhera hatuna malipo yote. Thumma ja'ala yabki hata taraka ta'am, kisha akaanza kulia mpaka anaacha chakula, anaogopa dunia ilivyokunjuliwa. Haya anayasema miaka ile. Leo tutazungumza nini? Leo tuseme nini ikiwa dunia imo ndani ya majumba yetu, dunia iko kwenye kiganja cha mikono yetu, tuseme nini? Rawa al-Imam Muslim min hadithi Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhu, anasema marra an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi suq, Mtume kapita sokoni, wanasu kana fataihi, na watu wamekaa pande mbili, hawa wamekaa huku, hawa wamekaa huku. Tahamaki mbele kuna mzoga, mzoga wa mnyama, kondoo au mbuzi yuko pale. Mtume akamwendea, fatanawalahu, Mtume akamshika fi udhnaihi, katika masikio yake, akawanyanyulia masahaba, anaonyesha hivi. Faqala ayyukum yuhibbu an yakun lahu hadha bidirham, nani miongoni mwenu anapenda amnunue mzoga huyu angalau kwa thamani ya dirham moja, dirham moja. Kama vile aje mtu aseme jamani, mnaona mzoga huu hivi, nani miongoni mwenu huyu mnyama anaweza kutoa harufu hapa angalau anunue kwa shilingi 10 au shilingi 100? Masahaba wanamwambia ya Rasulullah, huyu tumchukue kazi gani? Hatumhitaji kwa lolote, wama nastabi, wala tuna la kumfanya. Mtume akawageukia tena, labda nimesema kwa thamani ndio maana mnamkataa, basi mnapenda atuhibuna annahu lakum, basi mnapenda hawa kwenu bure, chukueni. Qalu ya Rasulullah, law kana hayyan kana aiban li'annahu asak fakaifa huwa mait, lau yangelikuwa hai mzoga huyu mnyama bado yuko hai, kwanza ingelikuwa ni aibu kwetu sisi kummiliki huyu, kwa sababu mnyama huyu ana masikio mafupi sana, na sisi tuna mazoea yetu mnyama mwenye masikio marefu alikuwa amekamilika, au mnyama mwenye ukamilifu wa maumbile, huyu anapendeza zaidi, unaweza ukamuuza kwa thamani iliyoko juu. Lakini huyu bado amekufa, bado mzoga, ikiwa hai bado ni tabu, vipi amekufa amekuwa mzoga? Mtume akasema wallahi la dunya ahwanu ala Allah min hadha alaikum, dunia haina thamani mbele ya Allah kama vile nyinyi mnavyoona huyu mnyama hana thamani kwenu nyinyi. Huu mzoga wenye kunuka nyinyi mnaudharau, mnauona si lolote si chochote, na Allah anavyoitazama dunia kama nyinyi mnavyoona mzoga. Ina maana tumeweka katika huu mgongo wa ardhi maabaran, ni sehemu ya kupita tu kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wakati tunapita kwenye ulimwengu tunakwenda, tunakumbuka kauli ya Mtume, yatba'u almayita thalatha, Mwanadamu anasindikizwa kwenda kwa Mola wake, anauaga ulimwengu kwa mambo matatu: ahluhu wa maluhu, ahluhu wa maluhu wa amaluhu. Anakwenda na familia yake, watoto, marafiki, jamaa, Waislamu na kadhalika, wanatoa jeneza, wanaondoka nale mpaka malaloni pale. Hawa ndio wanamsindikiza. Wa maluhu, na mali yake inamsindikiza. Kafia hospitali, gari limekwenda kumchukua, pesa imetolewa, imenunuliwa sanda na mingineyo. Haya ndio yanayomsindikiza. Wa amaluhu, na amali yake inaondoka nayo. Farji'u ithnani, yanarejea mawili, ahluhu wa maluhu. Wanarejea familia, marafiki, majirani na Waislamu, wanamwacha pale. Na vile vile na mali yake inarejea, inachukua jeneza, inarudisha msikitini na mengineyo. Inachobaki pale ni amali yake. Huyo ndio anakuwa rafiki yake katika tumbo la kaburi, katika maisha ya barzakh. Huyo ndio rafiki yake, huyo ndio anabaki nayo mpaka siku atakapokuja kumfufua Allah tabaraka wa taala na kumuingiza katika pepo au kumuingiza katika moto. Kwa tahadhari ndugu zangu katika imani, tuishi katika ulimwengu lakini tunajua tunaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo mabadiliko tunayo katika mili yetu, na sisi tunaijua sisi mili yetu kwamba tuko katika hali ya namna gani. Lazima mabadiliko haya ambayo tuliokuwa nayo katika mili yetu tujue ndio safari ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul as-salam wa najina min adh-dhulumati ila an-nur وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وذريتنا وأزواجنا برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.